Okay, bwana mambo vipi mpenzi mtazamaji wa channel hii ya East Finest, milango mzima kabisa wa afya, nami pia niko poa kabisa, mambo na freshi, mambo da bala bala kama kawaida. Bwana, ni siku ya tarehe 7 mwezi wa tatu, siku ya Jumatatu tulivu kweli kweli katika mwaka mpya kabisa wa 2022. Bwana, siku ya leo kuna taarifa kubwa kweli kweli, na hii ni taarifa ambayo inakuhusisha watu wakubwa wawili katika nchi hii Tanzania. Hapa nazungumzia mkurugenzi wa record label ile Konde Gang na usi mwingine bali ni Konde Boy Harmonize ama Bakhresa. Na pia vile vile tunamzungumzia msemaji wa timu hiyo nzima Konde Gang na usi mwingine bali ni DC wa Instagram ama Mwijaku. Bwana, mambo ni moto kweli katika siku hii ya leo na pia siku ile ya leo kuna jambo kubwa kweli katika mitandao hiyo ya kijamii. Hivyo basi hakikisha mtoto kako na mtoto mjomba mwambie Ebi Chapo yuko kwa hewa sasa hivi. Kuna taarifa hii hapa kuhusu Mwijaku na mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa. Bwana, nikukumbushe tu kwamba tamasha la mtu mzima Konde Boy, nazungumzia tamasha hili la Afro East Carnival limeisha siku ya juzi katika siku ya tarehe 5 mwezi wa 3 katika mwaka mpya kabisa wa 2022. Tunafahamu kwamba tamasha hilo lilifanyika katika viwanja vile vya TABATA shule na lilifanyika ndani ya siku mbili nzima, yani kuanzia tarehe 4 mpaka tarehe 5. Tunafahamu kwamba mapokezi yalikuwa makubwa kwelikweli na watu waliweza kuenjoy kwelikweli kwa wale wote ambao walibahatika kufika maeneo ya tukio. Inazungumzia mitaa ile ya TABATA shule, lakini kwa wale ambao hawajabahatika kuona matukio yote, basi wakipita katika channel pendwa ya East Finest utaweza kuona kila kitu ambacho kimehappen katika maeneo yale ya TABATA shule. Sasa siku ya leo kuna taarifa hii hapa, na hii taarifa ambayo watu wengi wamekuwa wakiivumisha katika mitandao ya kijamii ikianza kuonyesha wazi kabisa kwamba mtu mzima Mwijaku na mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa kuna ulakini katikati yao, ama kuna ugomvi ambao unaendelea chini chini kati ya mtu mzima Harmonize na mtu mzima Mwijaku ama DC wa Instagram. Tukumbuke tu kwamba moja kati ya watu ambao wamekuwa wakitoa support kubwa kabisa katika timu nzima hii ya Konde Gang basi ni huyu hapa Mwijaku. Mwijaku amekuwa ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakichangia mchango mkubwa kweli kweli, na pia tunafahamu kwamba hata timu nzima ya Konde Gang wamekuwa wanaelewa mchango ambao anafanya mtu mzima Mwijaku katika timu hiyo nzima ya Konde Gang. Sasa ukiangalia katika tamasha hili mwanzoni kabisa siku ya tarehe 3 mwezi wa 3 mtu mzima Konde Boy alitangaza kusema kwamba moja kati ya MC ambao watakuwa katika jukwaa lile la Afro East Carnival basi atakuwa ni Mwijaku ama DC wa Instagram. Na pia tunawaza kabisa kwamba Mwijaku ashajua go ahead kwamba yeye ndiye atakuwa MC wa tamasha hilo zima la Afro East Carnival litafanyika mitaa ile ya TABATA siku hiyo ya tarehe 5 mwezi huu wa 3. Lakini tunafahamu kwamba mambo yanaenda ndivyo sivyo, na tunafahamu kwamba mtu mzima Mwijaku hakutoka katika show hiyo, na tunafahamu kwamba MC alikuwa ni mtu mwingine kabisa kabisa, na baadaye akaja Baba Johnny, nazungumzia hapa mtu mzima Adamu Mchomvu, presenter yule wa Clouds, ndio akaanza kuhosti tamasha lote hilo la Afro East Carnival. Bwana, sasa kumekuwa na lakini ambacho watu wamekuwa wakijiuliza kwamba imekuwaje kuwaje Adamu Mchomvu ameweza kuwa presenter ama kuwa hosti wa tamasha hilo wakati mtu mzima Mwijaku amekuwa ni moja kati ya watu ambao aliteuliwa kwa zamani kwamba yeye ndiye atakuwa hosti katika tamasha hilo la Afro East Carnival, lakini mambo kadhaa ndivyo sivyo yakagewa tamasha hilo ama kipengele hicho mtu mzima Baba Johnny ama Adamu Mchomvu, presenter yule wa Clouds FM katika mitaa ile ya Mikocheni. Au ukiangalia kwa umakini zaidi utagundua wazi kabisa kwamba hata siku hizi mbili tatu za nyuma, wiki moja nyuma, utagundua wazi kabisa kwamba mtu mzima Mwijaku akaonyesha ushirikiano mzuri kabisa na timu hiyo nzima Konde Gang, yaani hakuweza kuposti tamasha hilo wala kuonyesha ushirikiano mzuri kama alivyokuwa akifanya awali, kwamba amekuwa akiposti matukio ambayo yamekuwa yakiendelea katika tamasha hilo, na pia vile vile hata listi ile ya watu ambao watakuwa wakiperform katika jukwaa hilo basi imekuwa hajaweza kupost katika page yake nzima ya Instagram wala upande mzima wa Twitter. Hata ukipita sasa hivi katika page yake nzima ya Instagram utagundua wazi kabisa kwamba hizo page hajaposti muda kweli kweli kuhusu tamasha zima la Afro East Carnival. Ndio maana labda huenda ikawa hilo ndo tatizo la yeye kuenguliwa na kupachikwa mtu mwingine katika kuhosti tamasha hilo la Afro East Carnival. Ndio maana Baba Johnny ama Adamu Mchomvu alipata nafasi hiyo baada ya mtu mzima Mwijaku kutotokea katika tamasha hilo na kutoshiriki katika jukwaa hilo zima mwanzo wa show mpaka mwisho wa show kuanzia tarehe 4 mpaka siku ya tarehe 5, basi yeye kama yeye Mwijaku akaweza kutokea kabisa kabisa katika tamasha hilo la Afro East Carnival. Bana, comment zimekuwa ni nyingi kweli kweli kuonyesha wazi kabisa kwamba kuna nini ambacho kinaendelea kati ya Mwijaku Na mtu mzima Harmonize, kwa sababu wamekuwa ni watu ambao wakaribu kweli kweli, wakisapotiana kwa kila jambo, lakini ukiangalia kwa sasa hivi utagundua wazi kabisa kwamba ukaribu wao umekuwa ni hafifu sana, umekuwa ni mdogo kweli kweli ndani ya siku hizi mbili tatu ama ndani ya katika mwezi huu wa tatu. Ndio maana wamekuwa hawasapotani kabisa kabisa, na Mwijaku mwenyewe kama Mwijaku akaweza kutokea katika tamasha lile la Afro East Carnival. Bwana, dondosha comment yako tuambie wewe unahisi ni nini ambacho kimepelekea mpaka mtu mzima Mwijaku ama DC wa Instagram kutokea katika tamasha lile la Afro East Carnival ambalo lilifanyika siku ya tarehe 4 na siku ile ya tarehe 5 katika mwezi huu wa tatu. Nikukumbushe tu kwamba ngoma ya Bakhresa iko tayari kabisa na nikuwekea nyuma kionjo chake hapo ambacho ilikuwa ni moja kati ya ngoma ambayo Harmonize aliimba live kabisa katika siku ile ya tarehe 5 mwezi wa tatu ni katika tamasha lile la Afro East Carnival. Bwana, ngoma ni kali kweli kweli. Hivyo basi ndani ya wiki hii kuanzia Jumatatu ya leo mpaka Jumapili katika mwezi huu wa tatu, basi ngoma hiyo ya Bakhresa itakuwa tayari kabisa imeshatoka na watu watakuwa wanaweza kuisikiliza live kabisa kupitia mitandao ya kijamii na pia vile vile kupitia station tofauti tofauti za redio za hapa Tanzania. Bwana, mambo ni moto kweli kweli, na hii ni ishara wazi kabisa kwamba mtu mzima Konde Boy mwaka huu atafanya mambo makubwa kweli kweli katika upande mzima wa mziki huu wa Bongo Flava. Ukiangalia hata upande mzima wa WCB, mtu mzima Nasibu Abdul ama Diamond Platnumz ameweza kualisha EP yake ile ya 4 na kwenda kuipeleka mbele zaidi kwa mpaka tarehe 11 mwezi huu wa tatu ndio anataka kuiachia, lakini ilitakiwa itoke kabla ya tarehe 11, ilitakiwa itoke siku ile ya tarehe 4 mwezi huu wa tatu, lakini mambo yamekuwa ni mengi kweli kweli. Ukiangalia hata Mbowe ameweza kurudi katika uraia wake wa Tanzania, na pia vile vile tamasha lile la Afro East Carnival limekuwa likichanganya watu kweli kweli, na mpaka mtu mzima Nasibu Abdul ama Diamond Platnumz kuahirisha tamasha lake na kulipeleka siku ya tarehe 11 mwezi huu wa tatu katika mwaka mpya kabisa wa 2022. Hii ni ishara wazi kabisa kwamba mtu mzima Konde Boy amekuwa ni tishio kweli kweli katika upande mzima wa muziki huu wa Bongo Flava. Ndio maana wasanii wenzake wamekuwa wakimgwaya na pia vile vile wamekuwa wakipenda kuona Harmonize atangulie na wao wafuate nyuma, ili mradi waweze kupita njia ambazo wanazipita Harmonize waweze kufika salama katika safari yao hiyo ya muziki huu wa Bongo Flava katika nchi hii ya Tanzania. Bwana, mambo ni watu kweli. Hilo ni jukwaa ambalo lilikuwa likitumika katika siku ile tarehe 4 na tarehe 5 katika tamasha lile la Afro East Carnival, na nilikuwekea update zote hapo nyuma zikienda kuonyesha wazi kwamba jinsi Harmonize alivyokuwa akiperform katika jukwaa hilo. Basi moja batisha kuona kisha unapita nyuma katika video hiyo ya nyuma za kuona kila kitu ambacho kiliweza ku happen katika maeneo yale ya TABATA shule siku hiyo ya tarehe 4 na siku ile ya tarehe 5 katika tamasha hilo la Afro East Carnival. Bwana, mambo ni moto kweli kweli, na mambo yalikuwa ni mengi kweli kweli hiyo siku ya tarehe 4 na tarehe 5, yani mambo yalikuwa ni moto kweli kweli, yani wasanii walikuwa ni wengi kweli kweli, na Harmonize aliperform nyimbo kuanzia Aiyola mpaka nyimbo ile ya Bakhresa. Anazungumzia nyimbo zote kuanzia nyimbo namba 1 mpaka nyimbo namba 60. Hii ni ishara wazi kabisa kwamba mtu mzima Konde Boy amekuwa na nyimbo nyingi kweli katika banka lake, na pia vile vile amekuwa ni msanii ambaye amekuwa na ngoma za kutosha kabisa katika mwaka mpya kabisa wa 2022. Bwana, ukiwa kama mdau, tuonyeshe comment yako, tuambie wewe kwa maoni yako unadhani kwa nini Mwijaku akaweza kushiriki katika jukwaa lile la Afro East Carnival. Dondosha comment yako na sisi tutaenda kupitia, na pia vile vile kisha subscribe kwa updates zaidi. Yangu jina ni Chapo, next time see you again.